Kwenye kesi hii tulikuwa pamoja na wakili Jebra Kambole dhidi ya mteja wetu Bob Chacha Wangwe, na leo ilikuwa tumekuja kwa ajili ya maamuzi kuhusiana na rufaa ya kesi ambayo ilishaamuliwa mahakama ya Kisutu, na bahati nzuri tumeweza kuingia mahakamani, lakini mahakama imeshindwa kusoma hukumu kwa leo kwa sababu haikuwa tayari. Kwa hiyo tumeaswa na kufika tarehe 27 siku ya Jumatano kwa ajili ya kusomewa hukumu hiyo. Kesi ilikuwa kwa Jaji Kulita, ambapo kesi ilikuwa inazungumzia maombi yetu ya rufaa dhidi ya kesi ya mteja wetu Bob Chacha Wangwe ambaye alihukumiwa mahakama ya Kisutu kwa kosa la uchochezi. Kesi ilihusiana na hukumu ambayo alilazimika kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa hatia ambayo mahakama ya Kisutu iliweza kumkuta nao kuhusiana na tuhuma ambazo alikuwa nazo dhidi yake.
Mimi nasubiri uamuzi wa mahakama kwa sababu mahakama ndio inatoa uamuzi. Kwa hiyo mimi kama mleta maombi, kama mkata rufaa, sina maamuzi isipokuwa ni mahakama. Sisi kwa upande wetu na mawakili wangu, tuko na wakili Jebra na mawakili wengine wa THRDC, tumepeleka utetezi wetu kadri tunavyoweza. Kwa hiyo sasa ni nafasi ya mahakama kutoa uamuzi. Zaidi hatukukubaliana na uamuzi ambao ulitokana na mahakama ya Kisutu mwaka jana, mwaka juzi, kwa sababu mbalimbali za kisheria. Lakini zaidi sisi tunaamini kwamba ile ilikuwa ni haki yangu ya kikatiba ya kutoa maoni. Lakini pia kulikuwa na taratibu ambazo hazikufuatwa kisheria, kwa sababu kwenye sheria kipimo cha uthibitisho wa kosa la jinai ni kuthibitisha pasina shaka, is to prove beyond reasonable doubt, kitu ambacho upande wa jamhuri haukukifanya. Kwa hiyo kama hakukifanya, tunaamini kabisa kwamba kulikuwa na ombwe la kisheria ambalo tunatakiwa tulitumie mahakamani na tumeshalitumia. Kwa hiyo tunasubiri uamuzi wa mahakama kwa ajili ya kutoa uamuzi wake juu ya kesi hii.